Mbona amina ndogo hizi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Hizo amina zinamwangusha shetani huko aliko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua katika namna kibinadamu amina unaweza kuona ni neno dogo, lakini neno amina ni kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, kila neno moja linaweza likabadilisha maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo pia neno amina linatumika sana katika ulimwengu wa roho kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya watumishi wote, pastor hapa kama alivyotangulia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alitarajia pia na watu walinadhani walitarajia wengine semina ingeanza jana, lakini Mungu mwaminifu, bado hakuna kilichopungua. Amina. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Norman Wilfred Kabyemela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu sana.
Amen.
Yesu amenitoa mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amenitoa mbali kwa sababu kaa mkao tu na karibisheni watu sana. Waambieni wengine waje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikonitoa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeokolewa kutoka kwenye madhabahu za giza za shetani. Amina.
Amen.
Kwa hiyo unapozungumza shetani unayemsoma kwenye Biblia, mimi nimefanya naye kazi kwa miaka 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 6 nilikuwa mchawi wa kuloga mafundo. Hao wachawi humu nimeona wako wengi pia, na huu mji wamewataki, nitawaambia siri moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia miaka 3 imetumika Freemason. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na miaka 7 kitengo kinachoitwa wakuu wa giza hili, nao wasoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu kwa neema yake amenitoa huko. Haleluya. Si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, maana hivi hivi nisingeweza. Amina.
Amen.
Kwa hiyo napozungumza habari za Yesu, huyo Yesu sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa wakati huu naomba kabla ya yote kabisa twende tuombe kwa ajili ya muda huu kwenda kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu. Roho Mtakatifu kanitumie sawa sana mapenzi yako. Sema na kila mmoja mmoja, fungua masikio yao ya rohoni na mwilini, waweze kusikia vyema neno lako na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo, ulituma neno lako na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Baba, neno lako likaponye maisha ya watu wako, likaliponye kanisa, ukafungue watoto wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatisha anga ili wakuu wa giza, wakuu wa anga, wafalme, roho za kuzimu, ninazikamata nazitisha katika anga hili na ardhi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za usingizi na mapoza ninazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia uweza wako Roho Mtakatifu na nguvu zako Roho Mtakatifu zikatawale mahali hapa Mfalme. Amen.
Amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza katika semina hii, naanza na aina kuu nne za imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia imani, ziko aina kuu nne kubwa. Ziko aina nyingi za imani, lakini kubwa nitaenda kuzungumza aina kuu nne za imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana makubwa. Kazi hii Mungu atainua zaidi ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa hili Mungu atainua zaidi ya hapa. Lazima tuamini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikupe siri moja. Wakati nipo kwenye vitengo vya uchawi, kwenye uchawi huu wa mafundo, mimi niliingizwa na babu. Yule babu alipewa agizo na Lucifer kwamba huyu nyota yake tumeipenda. Kwa hiyo yeye alikuwa ni gwiji, akapewa agizo kwamba lazima ahakikishe mimi nimeingizwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wale Freemason waliua wazazi wote wawili ili wanipate mimi tu, kwa sababu wanajua shetani akitaka kukuharibia mambo yako, kwanza anaua msaada wako wa karibu, supporter company. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao wakukutia moyo, amina, watu wa kukuombea, watu wale destiny helpers ambao wewe watashikamana na wewe katika kila jambo. Anaua hao, anapiga hao, anakutenga nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliua wale wazazi, alijua si vyovyote atakavyokufa, manake yule mzee mimi nitachukuliwa, nitaenda kwa mama. Nimekulia Morogoro, nikachukuliwa nikiwa na miaka 4. Baada ya kwenda kule tu, hapo hapo nikaanza kufundishwa mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Huu wa kuroga, uchawi wa mafundo, uchawi wa faraki. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wewe unazozijua aina zote za uchawi. Kuna aina 410 za uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo hizo zote nazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ukanda huu wa pwani huu imetawala aina kubwa tatu za uchawi. Kuna uchawi wa banyani, kuna uchawi wa ndele na kuna uchawi wa zongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukanda huu pwani pwani. Sasa hizo aina za uchawi zote nilikuwa naweza kuuloga na kuopoa. Nilikaa kwenye vitengo vya uchawi, na wakati mwingine nilikuwa nageuka kuwa mzee kwenda kuwa mganga mji fulani, na linaandikwa bango, mtaalamu maarufu, mganga maarufu kutoka Kigoma au kutoka Sumbawanga. Ukija pale na mimi nageuka kuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa natumia maumbo 99 kujigeuza kwenye elimu ya maumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaposema maumbo 99, nilikuwa na uwezo wa kugeuka kuwa chui, kuwa paka. Hizi chui mnazoona zimeua, simba imeua. Simba ambazo ni za Mungu huwa haziko hivyo. Sikilizeni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi anaweza kujigeuza simba wa porini, akaenda akaishi kule, baadaye akaja akaleta taharuki kwenye mtaa na akaua. Na wale wa askari wa wanyamapori wakafikiri kwamba ni simba ya kawaida, na wakihesabu kwenye idadi zao wanaona yule ni simba alikuwepo kati ya simba kadhaa waliokuwepo, lakini ni mchawi amevaa umbo la yule simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini simba wa kawaida au chui wa kawaida, wale ambao Mungu ameomba, hata nyoka, Bwana Yesu asifiwe sana, huwa katika asilimia kubwa zenyewe hazina, yani hazizuru ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kama uliokoka, ikikutokea nyoka kwanza haiwezi kukusogelea. Ila nyoka hata wewe ukiwa mbali unasikia inakimbia, maana wamewekewa hofu na Mungu ili wewe usije kumponda kichwa. Sasa ile nyoka yenye ujasiri ya kukufuata, hizo mara nyingi zinakuwa ni nyoka za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinatumwa au ni mchawi anaweza akavaa hilo umbo anakuja kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Uchawi wa zongo nimeufanya sana. Uchawi wa banyani ndio sana. Hii mikoa hiyo ya pwani pwani hiyo. Wengi walikuwa wanakuja kununua wakati niko Morogoro pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafuma hilizi, natengeneza kupitia sehemu za siri za mwanamke, yaani namnyoa mwanamke kichawi, unakuta amelala, anakuta sehemu za siri zile nywele amenyolewa kama ndo hivyo, kama sio msafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nywele za kwapa zile zinatumika sana kutengeneza hilizi, na damu ambayo ina ya mtu ambaye ni yuko hai. Wewe unalala unakuta unapungukiwa na damu mara kwa mara, hiyo inachukuliwa inatumika sana kutengeneza hirizi za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hirizi za kinga, kuna hirizi za kuloga, kuna hirizi za fedha. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ule uchawi wa zongo, nikikuangalia hivi wakati unakula, lile jicho nalilefusha linakuja mpaka kwenye chakula chako, linalibinyia pale ile sumu. Kuna sumu aina nyingi. Sasa ile sumu, kuna sumu moja inaitwa sumu ya Aven, ile nayo inaua ya kichawi. Kuna sumu nyingine inaitwa sumu ya Faun. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sumu nyingine inaitwa night shade, ile inaitwa dead night shade, yani kivuli, sumu ya kivuli. Wengi mnalala unakuta usiku unaona kama kivuli kinapita, au unaona kama mtu yuko nyuma, au unaona kama kuna mtu anakufuatilia, au unaona kama kuna mtu anakuja kukuingilia. Ile ni sumu uliyowekewa, inaitwa dead night shade, yani kivuli cha mtu aliyekufa, kivuli cha wafu cha usiku. Ni aina ya sumu ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote zina kazi zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna habits yani ziko. Sasa kwa nini Mkristo unakuta unaomba sana lakini matokeo hukui? Amina. Yaani badala ya biashara iongezeke ndio inapungua, na una imani. Haleluya. Na unamwamini Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu huwa vinafanyika ulimwengu wa roho, na kanisa la Mungu lazima ifike sehemu mvijue hivyo vitu, mvikatae. Haleluya. Mvipige, viachie maisha yenu. Sema amina, amina. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya. Sikiliza, shetani hana shida na kuokoka kwako. Sawa, dhambi umesamehewa. Amina. Umesafishwa, lakini kuna vitu lazima uchukue wewe hatua ya kuvikataa. Amina. Uchukue hatua ya kushindana. Unalala unaota ndoto unazini na mwanaume, unaota ndoto unakula vyakula nyama. Mwingine hata mtoto kwamba yuko anatumbukia kwenye mashimo marefu, mwingine anafukuzwa na majoka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni aina dalili kwamba mtu huyu yupo kwenye vifungo vya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jukumu la kuvikataa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na uwezo kama imefika sehemu ile nyumba ina moto wa Mungu, ina nguvu za Mungu, hapo tu kwenye uchawi huu. Haleluya. Nakuja pale kama ndege, yaani na fimbo ile nikiishika nageuka kuwa ndege, naishika kwa nguvu, naenda napeleleza wanajadili nini sasa hivi. Na uchawi hauna faida, watu wa Mungu. Haleluya. Sasa maeneo haya mtakiwa kanisa muombe sana, manake maanga ya pwani huwa kuna malkia aina saba wa kichawi. Amina. Kuna Queen Golgol, kuna Queen Kabarongo, kuna Queen of Power, kuna Queen of Ocean, wapo huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao ni kuna maqueen mother wengine. Bwana Yesu asifiwe, ambao huku ni makazi yao sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa la Mungu linakuwa na vita sana, yaani mnakuwa hivi, watu wanakuja wanaokoka, wengine wanaondoka. Amina. Au wanakuja hawakai.
Ule uchawi unafanyika, wanaroga kwenye milango hiyo, wanaroga hapo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaroga hayo maeneo. Mungu atusaidie, nitakawapa mbinu ya kufungua ili kanisa zaidi na zaidi, mtakuwa zaidi ya hapa. Haleluya, haleluya. Katika siku hizi tawapa mbinu. Nimefanya hizo kazi za kuroga kanisa. Mimi ni saa sana nilikuwa Sauli, lakini sasa nimeokoka. Amina. Piga mafundo makanisa, piga mafundo wapendwa. Huwa kuna kitu kimoja, mkiondoka huwa wanachukua zile nyayo hapo mlangoni. Baada ya kuwa hapa hakuna watu kanisani, nyayo za wote walioingia hiyo siku. Ndio maana unakuta matokeo ya ibada wiki hii yanakuwa mazuri, lakini wiki ijayo, Jumapili ijayo, unakuta yamekuwa tofauti. Mara imekuja ibada inawafurahisha, mara inawavunja moyo kabisa. Haleluya. Sasa huyo sio Mungu. Amina. Hao watu ambao wanafanya hivyo, wakishakubali ile roho ile ya kukatishwa tamaa na ibada, wakishakubali ule uvivu huo, wanapelekwa kaburini, wanaenda wanafanyishwa kazi kaburini. Kwa ukishaona wewe hupendi ibada, hupendi maombi, unapumzika pumzika, huna habari, uchawi ule haujakuacha, usiku unakutumikisha kaburini. Ndio unasikia sina hamu ya ibada, unachagua ibada, ngoja niende leo, kesho nisiende. Ibada ile mimi hainibariki, sijui nini na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anakaa anataka ibada imbariki. Wa kwanza kutaka ubarikiwe, ibada ikubariki ni wewe. Sema amina. Uwepo wa Mungu unautengeneza wewe. Haleluya, haleluya. Sio madhabahuni. Yaani uwepo wa Mungu. Yaani wewe unataka kama sifa tupu, huwezi kuimba alafu unataka uhudumiwe, utahudumiwaje? Amina. Yaani nikisema amina hauitiki. Tukisema Bwana Yesu asifiwe unasema hamna. Itakuwaje? Utafaniki? Mungu atakutanaje na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, wachawi wakiwa katika mambo yao huo wapo serious sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwanza naingizwa kule, yule babu akaniambia kwamba huko kwingine nalukaluka. Amina, sababu nataka tufike mbali. Haleluya. Yule mzee akanambia akiweka ungo, akanambia panda. Ilikuwa ni kwanza alianza kuniotesha kwenye ndoto, tunaenda kuroga nini na nini, ndoto hizo. Ndio maana ukishaota ndoto umezizoea, unakula kula nyama, au unaona uko na watu mnashiriki ibada fulani, mnashiriki mambo fulani, wamevaa mavazi meusi na juu ya makaburi, alafu unaizoea hiyo ndoto, ujue unaandaliwa kuwa mchawi. Hautakataa siku na siku akifuata Bwana uwe mchawi, kwa sababu wengi wanaoota na kutunza hizo siri huwa wanaandaliwa kuwa wachawi. Ndoto yote ukiiota isimulie, iseme. Haleluya. Ukiisema kama ina madhara yanaondoka, lakini ukikaa nayo ile ndoto inakuletea madhara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Yesu anasema kwamba imani yetu ni sawa na punje la haradali? Yaani unapoona wewe una imani ndogo, unaona kama mambo yako hayaendi, kwamba Mungu una nguvu za Mungu. Hapana, hiyo hiyo ingeweza kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingeweza kukufanyia kile unachokitaka, hiyo hiyo imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, ila una vita katika ulimwengu wa roho. Njia zako wewe zina vizuizi, njia zako za kufanikiwa kuna giza giza. Kataa hilo katika jina la Yesu. Leo tunang'oa kwa jina la Yesu hai kila kilichosimama kinyume kikaondolewe na maisha yako. Sema amina, amina. Haleluya. Kwa hiyo sasa pale kinachofanyika, yule mzee aliponiambia kwamba, kaniambia panda kwenye ungo, kuna hiyo siku aliniambia Mungu wa kidunia amesema wewe anataka kufanya kuwa mkubwa yule Mungu yule. Mimi nilikuwa bado simjui Mungu ni nani. Anataka kufanya wewe mkubwa kuliko mimi babu yako. Utakuwa mkubwa kidunia. Sasa umeona yale tulikuwa tunafanya. Yes, kumbuka kuna ndoto ndoto, sijui ni ndoto, sijui ni kweli. Kweli nakuta mmesababisha ajali, mara umekula nyama na watu.
Nini na nini, akasema sasa leo tutaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usiku nikija kukuamsha usistuke, tunaenda huko. Akaja akanipiga kafimbo kale kagwiji, piga fimbo nikaamka. Akanambia panda, panda kwenye ungo. Ungo huu, hizo nyungu hizo, wachawi wanaweza kukaa wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa wachawi wengi. Ungo unaodharau wewe, wanakaa hata wachawi 10. Ungo huu 6, watano wanakaa mle na wanatosheka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa kwa unakuta wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ukuja wanakwepa. Nao wanasikia upepo, mvua ikinyesha nao wananyeshewa. Ila wanachofanya tu ni wazingaombe kwamba hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chai ni mateso, ukienda kwenye baridi na wewe unapigwa baridi. Lakini anaamua kugharamikia hilo baridi lote alipate kwa ajili yako akushambulie. Wewe hutaki kuwa kuingia gharama kwa Mungu, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, katika neno moja linasema Korinto wa kwanza 15:36. Nisomee hapo tukaendelea hapo. Biblia hapo kuna kitu imesema inakufungua wewe. Wakorinto wa kwanza 15:36. Biblia imesemaje?
36 Wakorintho wa kwanza sura ya 15 inasema, ewe mpumbavu, uipandayo haikuiki,
Ndio. Ndio. Ewe mpumbavu, uipandayo haihuwiki. Sema haihuwiki.
Haihuiki isipokufa.
Isipo, sema kufa.
Endelee.
Amina, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uipandayo haihuwiki isipo, yani mbegu yote ili yote, mbegu yoyote unayoipanda ili yote lazima ilifanyaje? Ilikufa. Yani ilikuwa mbichi ikakauka, tokufa kwake. Amina. Mafanikio yote ili uyapate lazima uyataabikie. Amina. Mbingu, kwenda mbinguni ili uende uingie, lazima uingie gharama. Haleluya. Sasa leo hii wenzako wachawi wanafanya ibada 6. Amina. Anapigwa na baridi, yuko tayari kwenda hata wapi wapi akachukue dawa fulani ambayo akiunganisha hiyo akufunge wewe. Anapigwa na baridi, yuko tayari, anaingia gharama. Haleluya. Sikilizeni, mmoja wa watu wanafungwa hivi kwenye huu uchawi wa mafundo, huu uchawi huu wa sasa haya maeneo umetawala sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazungu, kuna banyani, lakini kuna mingine, kuna kerumo. Bwana Yesu asifiwe. Viko viuchawi vingi, kuna nafiti, kuna arbakara, hizo zote hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu wanakuwa tayari kukugharamikia wewe. Yaani kuna process. Mwambie mwenzako jitoe kweli kwa Yesu. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka upone, ukitaka uondoe laana, simama vizuri na Yesu na ujitoe kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ujibidiishe kweli kwa Yesu, zama. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio natangaza michango umekimbia. Ibada unabipu. Mara leo upo, yani unachagua hii wiki niende, hii wiki nisiende. Mpaka ukifikia hiyo process, ujue tayari umesharogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema uipandayo haiwiki isipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mafanikio hayaji hivi hivi. Shetani, hiyo upande wa shetani au upande wa Mungu. Amina. Bila gharama huwezi fika unapotaka ufike. Lazima uingie gharama kama Mkristo. Yesu kuna sehemu alifunga siku 40. Haleluya. Sasa wewe hajakwambia ufunge mfungo wake. Amina. Huku kwa Yesu kuna neema. Amina, watu wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa neema. Yaani wewe weka bidii tu kwenye mambo ya Mungu. Kaa vizuri.
Kuwa mwaminifu, ibada, maombi, utoaji. Haleluya. Utaona tu mambo yako yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata fundo wanapozipiga huwa wanachukua hivi shilingi zile za zamani ambazo hazitumiki, au fedha ambayo haitumiki, iwe ni shilingi. Kama ni uchawi wa agano, nataka kuwekea agano, anachukua noti za 200 zile za zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au shilingi iliyotoboka au rupia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachukua zile pale, akipata mojawapo, hata humu mtaani wapo wachawi wengine wanapita kabisa, anasema nanunua shilingi za zamani. Wewe unafikiri zile zinaenda kununua nini? Yaani hilo ni dili kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaambizana, mwanangu na shilingi mimi nimekosa, nataka nimfunge mtu wangu, naomba niuzie. Yeye atainunua hata 600,000, 700,000. Wanaambizana, bwana mimi ninazo kadhaa, nipe ongeza ongeza dau. Ah, bwana nitakupa 500,000. Anasema ongeza ongeza moja basi 600,000 hapo. Wanapanda kupanda mpaka 530,000 au na 50, anampa. Sasa akiipata ile pale, yani yote hiyo anagharamikia kwa ajili yako. Yaani amezamiria sasa huyu fulani asije akafurahia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata hizo shilingi. Akishaipata hiyo, anatafuta jina la huyo mtu ni nani, na jina la mtu huwa wachawi hawa chini wanalipata kupitia aidha anavyokufahamu majina yako yote matatu, au akijua tarehe yako ya kuzaliwa analijua jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huwa mnaposti kwenye mitandao happy birthday zenu, ile mnamrahisishia shetani. Yaani happy birthday to me leo unajiposti, jamani, mnipe maua yangu. Wale wachawi wakishaona umewarahisishia, hata kama walikuwa hawatamani, walikuwa wanahangaika wakupate unaitwa nani, wakishajua umezaliwa tarehe fulani, wanajua wewe ni nani. Nitakwambia huko kitengo ambacho nilikuwepo huko juu, nilikuwa najua wewe ni nani, sasa hivi unaishi wapi, mkoa gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uzito kiasi gani, urefu wako mita ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa na nani, tumboni kwako wewe ni mtoto wa ngapi kwenye mji wa uzazi wa mamako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Lucifer unayemsema kwenye Biblia humu, nimekaa naye kama vile anavyomzee huyu mama alivyo mzee wa kanisa. Wakati tuko katika ufalme wa wakuu wa giza, nitakwambia huko nilivyotoka kuna viapo ambavyo tulikuwa tunaapishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakaa kama hivi kwenye madhabahu yake ile kuu inaitwa Temple of Lucifer Altar. Yaani kiti chake cha enzi kimeinuka, kuna majoka makubwa matatu ambayo yameshuka chini, ndio ngazi zetu zilikuwa. Na yayo majoka usiseme, yaani tuseme treni zile ziliingia hata mara elfu ngapi? Hata mara 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kule kiti chake cha enzi kwenye anga la pili hapo. Napanda kule kwenda kwenye tempo yake kupitia yale majoka. Linajilaza yale majoka Leviathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Joka. Kuna huyo mwingine Artema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine huyu anaitwa Godi Refani. Mungu Refani. Wewe unamsikia kwenye Biblia, wako hapo. Kwa kikaa hivi tunapanda. Lile joka lina uwezo, likikaa hapa linafunika anga lote hili, pwani yote. Sasa hivyo viumbe sio sisimizi. Kisibisia shetani sio mende hivi. Mende kwa sababu ya imani yako, ukiwa na Yesu unaweza kupiga. Kaa vizuri na Yesu, ukipiga anapigika. Sema amina. Ukifyeka anafyekeka.
Amina.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na si kila aliyemtaja Yesu ni Yesu wa kweli. Nitaambia huko mbele. Sasa wachawi Ngoja nikupe process unapowasababisheni matatizo, alafu nyinyi kwa nini hampandi vikafanikiwa? Kwa nini mnafanya vitu havifanikiwi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mbegu unayoipanda isipokufa haiwiki. Amina. Yaani haioti kama haijafa. Lazima ujishurutishe kwa Yesu, lazima ujitese kwa Yesu, lazima ujitese na mambo ya Mungu ili ufike unakohitaji. Mbingu sio mbingu ya lelemama. Haleluya. Yaani leo hii mpaka ibada waambiwe eti leo kuna ibada, mchungaji hapa akatoka kusema mpaka wengine na watembeleeni eti huko kwenye manyumba, nyinyi mnataka kwenda mbinguni. Mungu awasaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Mmelogwa. Biblia inasema hivi, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaambia msitii ile kweli? Angalia wokovu wako ulipoanza na sasa uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi siku hizi wamepigwa sumu inaitwa habits. The poison of habits, yani sumu ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao huyu anapigwa mtu siku ya Jumanne saa 6 usiku, anawekewa iko kitu, anaanza kuzoea Mungu, anazoea watumishi wa Mungu, anazoea ibada, mwisho wa siku anakuwa hana Yesu wa kweli ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule uchawi wanachukua hivyo vishilingi, ile shilingi akiichukua hiyo jina kupitia tarehe au kupitia wewe kama anakufahamu, anachukua majina yako yote matatu anakuwa nayo. Baada ya hapo, anachokifanya anatafuta mkaa sehemu ambako watu walilia, ule mkaa umebaki pale msibani, mkaa wa msibani ule ni dili sana kwa wachawi. Yaani ule mkaa uliotumika kupikia chakula, watu walilia msiba, ule mkaa yale si mnayadharau, lakini yale mikaa kweli inakuwa ishachukuliwa kichawi. Ile pale ni viini macho tu, ule ni dili sana, hauachwagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule una maana kubwa kichawi, anauchukua ule pale, na kama mmoja amewahi ameuteka, anauzia wengine, yani wengine yeye anateka pale, bwana na sisi bwana wananunua, wanaingia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakubali aingie gharama, anunue bwana, huwa wanauwai. Yaani mchawi mwenye nguvu ndo atakayewahi kuuteka, alafu wenzako wanaokuja nyuma wanaanza kununua kutoka kwake. Bwana, makaa mawili shingapi? Ah, bwana nipe 100,000. Kashachukua mikaa yote. Hii mikaa ya msibani, watu waliotoka kulia, ina kazi kubwa sana kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishamaliza pale kuchukua ule mkaa, anaenda pia anatafuta mavi ya mbwa mweusi aliyoyanya saa 8 usiku. Naelewa? Hata kama ameyanya Morogoro huyo mbwa, anayafuata. Naelewa? Anaingia gharama. Ndio maana nakwambia kwa Yesu sio mteremko, ni gharama na wewe. Wachawi mpaka unaona anasema kitu kinatokea, ashajigarimu. Amina. Ashagaramika sana. Ndio unakuta tu akiroga imetiki. Ashajizabiu kwa shetani. Sasa kwa nini wewe usijizabiu kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujizabiu vizuri, watu wa Mungu, mkitaka matokeo mjizabiu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu wanazira, anaimba kwaya anazira, praise anazira, naanza kufuatilia we, anagoma, anarudi nyuma kabisa, anacho wokovu, umekufa. Mungu atusaidie sana. Yaani unajimaliza wewe mwe. Shaona ameingia na roho ya kuwa kinyume na madhabahu, kinyume na watumishi wa Mungu, kinyume na watu ambao wa rohoni wangekusaidia, ndio natengenezewa mazingira ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ule akiupata, hata kama sehemu fulani, ataenda ataomba wamsaidie. Yaani yale ya motomoto ameanya saa 6 saa 8 usiku, anaenda na achukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavichanganya hivyo vitu, ule mkaa wa kilioni na ile mkaa. Sasa inawezekana pia kwenye mkaa hapo kuna mikaa aina mbili.
Huo wa msibani au mkaa uliotumika sehemu pa mgahawa au baa, watu wameondoka. Huo unatumika sana kumtia mtu mikosi na kukataliwa na kuachwa kabisa hata na watu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni msibani, ni vilio haviishi, leo hili leo hili, bandika, yani ni kilio kama vile vile. Huwa anachukua vitu vinavyowakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavi yale mbu mweusi aliyeja saa 6 saa 8 usiku, yale anatumika sana akisimamia kwenye fundo la kukupiga hiyo fundo kwamba kamwe hata kibali chako, maombi yako yasipate kibali, yaani anakufifisha, uchawi wa kufifisha, wa kukufunika usionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ya kukufanya ukataliwe pia. Amina. Au kukufitinisha kiroho na Mungu, mchukie Mungu. Wako watu wana chuki dhidi ya Mungu kabisa, yani ana hasira na Mungu, yani yeye ana bifu kwamba we Mungu, mbona mimi hunitendei? Fulani amekupa chipsi nyama nini? Sasa sana. Mbona fulani anajibiwa alafu mimi nachelewa chelewa? Wako watu namna hiyo, wana uchungu dhidi ya watu. Kuna wengine wana uchungu dhidi ya Mungu, alafu kuna wengine wana uchungu dhidi yao binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una uchungu wewe ndani kwa ndani, yaani unaumia, unajilaumu. Acha hizo, sema amina, amina. Yesu amekuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishapata hayo mavi, anaenda anagharamikia tena, anaenda ananunua shahada. Hizi shahada hizi za makaburini zinazovikwa makaburini, sawa watu wa Mungu, ananunua ile kabisa mpya, anatafuta wapi kwenye majeneza, ananunua na msalaba. Wanaandika kule kuzaliwa na kufa kwake fulani fulani. Wewe unadunda huko, wenzako ashasema kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawaishii hapo, kuna mabawa mengine wanachukua ya ndege hawa wawili. Kuna ndege mmoja ana rangi mbili, wanamtumia sana kufunga mashamba, kuharibu mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine anaitwa mumbi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapofunga pia uchumi, sikiliza, nitakupa mbinu nyingine wanayotumia kufunga uchumi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata magonjwa, hata shida, yani matatizo mengine wewe unayoyaona yanakukosesha amani na unahisi kama Mungu mbona hakujibu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akishatoka hapo, akipata hayo mabawa anayounguza, anachukua bawa la ndege mumbi lile, yule mumbi ana rangi mbili, nyekundu na nyeusi, anaenda anajifua. Na wale wanapatikana ndani ndani kama humu kwenye misitu mikubwa au Tanga kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu humu pwani pwani. Mumbi. Haleluya. Akijachukua pale anachoma, anachanganya na lile jina, anaandika mara tatu tatu kwa wino wa dhafarani, au anajikata damu, anaandika kwa damu yake jina lako, akitoka kushoto na kwenda kulia, anaandika mara tatu tatu. Mpo hapo? Akishafanya hivyo, akishaandika hivyo na hayo majina na vile vitu ameunguza, anaweka, anapiga fundo moja kubwa kwenye tambara jeusi, anapiga fundo, anasemesha ni nini kikupate. Kama anataka masuala yote yanayokuhusu wewe yaharibike, yani kwako kusiwe na furaha, anazungumzia muda, anapiga fundo kubwa yale mavitu. Sasa anaenda anaalika kilinge chake, anaomba jamani, mnisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wala watamuuliza, kwa nini umfunge huyo mtu? Kwa nini umzike? Yule atasema nilikuwa naona wivu kwake kwa sababu ya wokovu wake. Haleluya! Yaani Mungu wake huyu, yeye analala, hayupo kwetu, lakini huyo Mungu anayemlinda mbona hamuheshimu? Sasa nina wivu, nataka nijue kama Mungu anaye au hana, nimkomeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Au wakati mwingine tu anapita kwako pale, anasikia harufu nzuri ya samaki. Siku ya kwanza mchawi huwa anashikilia jambo dogo sana, yeye alipuuzii. Anaona siku ya kwanza umefuliza samaki, siku ya pili samaki tena, wakati yeye kwake hali samaki ni taabu kuipata. Anapita tena asikilizia harufu siku ya tatu ya nne, akiona mfululizo analia kule, anasema kwa nini fulani, yani yeye ndo akula samaki mfululizo, au nyama nzuri ni yeye yeye tu, kila nikipita ananiumiza mimi, kwa nini yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye tu yeye tu, akipita naitana hani sweet yeye. Kwa nini wao? Anakuja anasikiliza tena dirishani, anakuta tena baby hani, anaumia. Kwa hiyo akienda kula anasema hivi, kwa kweli dunia imenielemea, huyu fulani ameniaibisha mji mzima. Yeye ndo kila siku mapenzi ni yao, dunia yote wameiteka wao. Kwa nini wao watuteke sisi? Anaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingine wewe wokovu wako unafanya ndoa yako imekaa vizuri, wokovu wako unafanya biashara zako zinaenda vizuri. Usifikiri kwamba hawakujadili, wanakujadili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapouza, hata kama yeye ameuza wateja 10, wewe ukiuza tu watano tayari ni kilio. Anachunguza tena, hey, leo kauza wateja watano, kesho imefika tena unauza tena sita, anasema haiwezekani, nihuzunishe hivi. Hiyo ni kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anachokifanya, na uchawi huwa hauna adabu. Haleluya. Uchawi hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mchawi anaweza kuroga hata kile ambacho yeye atakiwa akipate. Nilivyokuwa wachawi nilikuwa na uwezo naenda kusaga mashineni, lakini kwanza niiroge mashine ile inazima, alafu nipo kwenye foleni. Jamani, nini kinasababisha mashine na mbona mashine inazingua? Ikiwaka tena naumia. Yani, anasagiwa mtu wa kwanza, naenda nikiona natuma makombora yanagoma, naenda tena pale nikutengeneza kwenye kilinge, naangalia kwenye kioo, ninaona kuna mlokole huyu alivyosimama pale, au akatengeneza ikapona, ngoja asagiwe, akipita yeye aende kimbola tena ile mashine. Anashangaa, jamani, leo basi muda umeshaenda, naomba mrudi na mahindi yenu, mtasaga kesho. Na yeye anarudi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anarudi. Kama hivyo vitu vipo sana humu, kwa sababu uchawi unapenda sana maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue wewe ulikuwa nyuma ya foleni, ulikuwa na mashine wamepiga hesabu ya mtumishi. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huyu wazo lake mzigo wake awasaidie wa jamii, asaidie watu, alete maendeleo, lakini wachawi hawana kitu kinachosema maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni kuharibu hata lami. Wakisikia tetesi lami inakuja, wanasema huyu anayeleta lami ni nani? Ina maana wao wanazo sana hiyo serikali siipeleke majumbani kwao, wanaenda napiga kikao, wana block kule juu kwa juu. Yaani walete lami kabisa hapa tupite, gari zipite vizuri hapa. Nani kawaloga hawa watu? Lazima tu wanaandamana, wanaunda kikosi, wanaidhibiti kule. Unashangaa, msiwalaumu sana, wanatengeneza kuta barabara haikamiliki. Siku nenda siku rudi, wao wanakamilisha mchana, wanasema tumeishia hapa, usiku wanasogeza tena. Kwa hiyo wale wakija kesho wanaona kama hatuna tulichokifanya, mbona bado parefu. Wanafanya wale wachawi wanarudisha tena kazi. Kwa hiyo unakuta haiishi. Matengenezo ni hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vingi sana nimehusika kuviharibu, lakini Yesu ameniokoa leo. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Yesu kwa sababu ameniokoa huko na wajua. Na hao wapigwe kwa jina la Yesu. Wasambaratishwe kama wanasimama kinyume cha maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sikilizeni, kuna wengine mchawi anaweza kuact anaumwa kabisa, yuko hoi, naomba mnitie fulani aje aniombee. Kumbe alikupigana na wewe ukampiga, Sasa anataka apoze nguvu, na ukishajua hivyo huruma zako zitakuponza. Yeye unakuta yuko hoi, lakini bado anaroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi hata akiwa ICU wenzio wanamfuata anaroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unakaona kabisa kakiwete akatembei usiku, kanatembea vizuri, kanawanga, analoga. Ndo hao wanaokalia watu migongoni, anakuja anapiga nyumba, anatumikisha wengine watu, na mko umechoka. Uchawi dunia hii, sikiliza watu wa Mungu, hii dunia sio salama. Ukiwa na Yesu ndio salama. Ukisimama vizuri na Yesu upo salama. Lakini Biblia inasisitiza kwamba huwezi kuwa vizuri kama hujakubali kufa. Haleluya. Kufa yani kama hujakubali gharama, kuacha yote ambayo unayapenda. Amina. Kuacha yote ambayo wewe mwili wako unayataka. Mfano mwingine muda wa kufunga, mwili unakwambia kula. Amina. Muda wa ibada unakwambia lala kidogo, pumzika. Uchawi huo wanautumia sana. Tulikuwa tunatumia uchawi kumtengenezea mtu hati mashtaka kupitia uroho wa usingizi. Unakuwa mroho sana usingizi. Bwana asifiwe sana. Tamaa. Yaani napoita tamaa, kuna tamaa aina nne. Tulikuwa tunatumia kama hati ya mashtaka. Tamaa ya kwanza ni tamaa ya umaarufu, pesa na mali. Hapo unafungika ukiwa na hiko kitu, sababu amesha kuona na tamaa sana hiyo. Kwa hiyo wanakupelekea hata mambo mengine yasiyo halali, ili wewe uingie kwenye mtego wao wa kuharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya pili ni tamaa za mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa wanategwa hapo watu wengi na kufungwa kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya tatu ni tamaa ya usingizi. Yaani kuna watu wanalala dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna lala. Yaani unakuta mtu anakaa hata kanisani bado. Yaani hajatosheka kulala nyumbani, bado na kanisani ana uroho wa usingizi. Mungu akusaidie sana. Sasa hiyo wewe unachukulia kitu kidogo. Lakini tunasema hivi, wewe Mungu, kama huyu ni mtu wako, mbona mroho sana wa usingizi? Anatamaa sana usingizi, kila muda analala. Ina maana wanakuletea umaskini kupitia uvivu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua umaskini wanatengeneza pia pamoja na hizo process, hata kitengo cha hata mashtaka kinachoitwa uvivu au uzembe. Hiyo tulikuwa tunaita kilema chake huyu. Kuna vilema saba takwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kikiwepo uvivu. Uvivu huu sio wa kiroho tu na kimwili. Amina. Wakitaka kufunga uchumi wanatumia uvivu. Wewe sikiliza, kama uko hapa ufanikiwi, kuna kabiashara kaeni, ondoa uvivu. Amina. Au nataka ufanikiwe, acha uvivu tu. Yaani iko kitu kikatae tu uone kama hujatajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwekea uvivu kivipi? Huo uvivu unakuwa wewe unakuwa mzito wa kujishughulisha, kila kazi unakataa, unaona ngumu, au kujishughulisha, unaona hii bwana, hii shughuli mimi nifai nini, unachagua. Sasa kwa sababu unachagua, wao wachawi ni kitu kimoja, wanakutengenezea hati ya mashtaka, wala wanaungana ni kitu hiki kimoja, wanamwambia Mungu ile hati ya mashtaka anatengeneza kwa damu, anajikata mchawi, anataka ufe kwenye uvivu wako. Wanamwambia Mungu, wewe umesema asiyefanya kazi asifanyeje? Asile. Wanaangalia juu, wanaambia wewe Mungu umesema, wote wanaungana hiyo hati ya mashtaka ya uvivu. Wanaambia wewe Mungu ulisema asiyefanya kazi asile, kwa sababu ya uvivu wake na awe maskini. Sasa wakiwa wanaangalia juu wanasema hilo shtaka na wameshaliandika kwa wino wa zafarani au damu. Huyu Mungu wakati huo kama huna iko kitu anapigana nao, anawapiga, anasambaratika kabisa. Kama unacho anakaa kimya kimya, ujue huyu mvivu kweli. Sasa anachokifanya pindi mwezi unazama, lile fundo analirusha la umaskini linazama na mwezi. Huyu mtu kuja kufanikiwa ataombewa sana, asipoacha uvivu hafanikiwi. Aache tu uvivu, ndo dawa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzembe. Yaani hapo tulikuwa tunatumia ndege mmoja anaitwa kekeo.
Sema kekeo. Ngoja niwape siri leo. Amina. Mpaka mwisho wa semina hii tufunguke kwa jina la Yesu. Kanisa lifunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ndege yule wa kekeo kwanza ana sifa, analala masaa 20 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule akitaga uvivu wake, yani kwa sababu ni mvivu, akitaga huwa anashindwa hata kuatamia mayai yake mwenyewe, mpaka ndege wengine ndo waje waatamie. Mpo hapo? Haleluya. Yaani mvivu mpaka chake mwenyewe hakijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule pale akichukuliwa manyoya yake yale, mabawa yake yale yakichukuliwa yale yanaunguzwa, yakishaunguzwa yanafunganishwa na hati ya mashtaka hiyo, alafu inachukuliwa nywele ya huyo mtu alikochana pale, nywele ya mwisho, au wengine wanakuta amelala amka amenyolewa, au wengine anachukuliwa mguu ile nyayo vinafunganishwa, au ardhi yako kwako pale nachukuliwa ule udongo, vinafunganishwa, vinasemeshwa kwa sababu ya uvivu wake, basi aendelee kuwa kama mnyama huyu kekeo. Utaendelea kulala utalala, unakuwa na wewe, yani wewe ni usikii kujishughulisha hata nguo zako mwenyewe mpaka wakufulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kifua wewe mwenyewe, yani unakuwa na uvivu sana. Amina. Mmeolewa, wanataka wachike hiyo ndoa, wanakuletea hiyo. Unafikiri kuna mwanaume anayekubali mwanamke mvivu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupika tu utaanza kulalamika sana. Ah, baba fulani bwana, tununue chips tu. Na nisumbua sumbua kila siku tu, ya, kila siku kupika. Sasa mwanaume hatakubali siku zote iwe hivyo. Kwa hiyo nini? Wanakutenganisha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia nini? Uvivu. Haleluya. Lakini hapo hapo wanaambia Mungu kwa sababu ya uvivu wake na awe maskini, asiwe na chochote atakachomiliki. Nalala mpaka saa 4, nalala mpaka saa 6. Yaani kuna watu ni waroho wa usingizi, ni wanatamaa ya usingizi. Wewe muda wote yani umekaa usingizi, sijui nini usingizi, story kidogo usingizi. Wewe hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Hiyo sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wamekutengenezea hiyo tamaa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe unaweza kuona kawaida tu. Na kuna wengine mpaka madhabahuni unakuta analala. Tamaa ya usingizi wanakuwekea. Uone kama huyo mtu kiroho yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka ufanikiwe mtu wa Mungu, lazima ujifunze kukataa usingizi. Haleluya. Kataa, fanya kazi, alafu mwabudu Mungu, fanya na kazi ya Mungu sana. Amina. Fanya kazi zako sana, fanya kazi ya Mungu sana, fanya mambo yanayohusiana ya rohoni na mwilini. Ondoa uvivu kwako, utaona kama hautashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye maombi kwenyewe huombi. Amina. Maombi yenyewe umelala, umetulia. Unaambia, yaani hata maombi ya kujiombea usiku. Kuna watu ni wavivu. Mtu mmoja akamsikia anasema, "Baba, wewe uwe kuku, mimi kifaranga. Niambatanie." Toka wapi bwana Mungu awe kuku? Acheni ujinga. Haleluya. Eti niambatanie, mimi ni kifaranga, wewe ni kuku. We. Mungu asaidie. Wengine anasema nalala kwenye blanketi la damu ya Yesu. Amen. Hata kujirushia. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani damu ya Yesu we blanketi. Mbona nachukulia simple. Uvivu wa kuomba. Kwa hiyo hapo ndipo mnapopigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maombi haya anaomba mpaka chakula chenyewe ni mvivu kuombea. Kwa nini usiombe? Wewe nisaidie sana. Bariki chakula hiki. Amen. Anafakamia. Mwingine ananong'ona amen.
Yaani walokole wajanja wajanja, wababaishaji. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa mchawi yeye akiingia kusemesha, anasemesha huyu mtu awe maskini mpaka kufa, hasinzii, anapigana na wewe vita kwa maneno magumu mazito ya ukali, amemaanisha. Afu wewe unaomba tu blanket, damu ya Yesu iwe blanketi lako, unaingia kwenye blanketi hilo, uvivu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyingine anasema bwana, wewe kuku sijui nini kifaranga najificha. Amen. Yaani unamfanya Yesu awe kuku. Hebu acheni. Mungu atusaidie sana. Mtu anaona hapa ndo ulinzi wa Mungu, sijui nini. Uvivu. Mungu atusaidie sana. Sasa wale pale kiroho wanaweza kumfunga mtu kupitia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo ataanza kuwa mvivu wa maombi, mvivu wa ibada. Jinsi unavyokuwa mvivu ndivyo wanavyozidi kublock maisha yako, mambo yako. Na wakishaona kwamba huna faida ya kuendelea kuishi, maana unapiga kwa jina la Yesu lakini ni mbabaishaji, wanakuondoa duniani, unafukuzwa. Yaani unaposema kufukuzwa ni mauti yao. Na uchawi ukisha kukamata unakuandama mpaka kaburini, ukatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Na wengine unawatoa watu kanisani, wanaanza kuwa kinyume na kanisa, wanahama kanisa, ule uchawi wakifikiri unawaachia au kuachii. Ukihama kanisa hili mpaka huko nakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mahala sahihi, lakini kama kwenye vimafuta vitakataka sijui vya upako, kimbia haraka. Amina.
Amen.
Kuna kuku za upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndizi ya upako. Na mmoja nikawa naona anasema Jumapili itakuwa ni Jumapili, itakuwa na chupi mpya za upako, atakayewahi kwa bei ya 5,000 5,000. Hii ya baraka. Hivi hivi wale watu wanapotea kwa kukosa Bwana Yesu asifiwe sana.
maarifa.
Hiyo jamaa lina gari. Alikuwa hata mlimani alikuwa anapiga chips kuku, nakula ila nilichawi. Freemason, moja ya mbinu ambazo tulikuwa tunazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa uchawi huwa haumwachi mtu. Nasikiliza mtu wa Mungu. Biblia inaposema uipandayo hauwiki isipokufa, lazima ubadilike. Sema mimi kuanzia leo nakubali kubadilishwa na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Acha usitamani mpaka kufika ibada upigiwe simu. Amina. Usitamani wewe kuwa mtu wa mwisho wa mwisho kuchelewa kila wakati. Haleluya. Yaani leo hii wewe mwenzako mchana anaweza kufanya ibada saa 11 alfajiri, akafanya ibada saa 1, akafanya ibada saa 6:30 mchana, akafanya ibada saa 9 alasiri, akafanya ibada saa 10:15, akafanya ibada saa 4 usiku, saa 6:30 tena anasaidiwa usiku na majemedari. Wewe utatoka? Na saa 9 alasiri huwa anaweka visu, zana zake zote pale, anaweka visu, anaweka bunduki za kichawi, anaweka mkuki wa kichawi, anamwambia Lucifer, wewe ukivipa nguvu hivi vya kumshinda adui yangu fulani, anamtaja Mariamu, kisu hiki kikimshinda hakika nitakutolea kafara zaidi ya hii. Anachinja mnyama, anampa shetani. Au yuko tayari mchawi kutoa mtu badala ya mtu, yaani tu wakasababisha hata msiba kwa ajili yako. Hiyo gharama ndio Yesu anaizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haijalishi wewe umekaa kwenye dini gani, wameokoka hawajaokoka, wewe simama, mtafute Mungu, chapa, songa mbele, chapa mwendo. Haleluya. Lakini ukisema dini yetu sijui nini, Amina. Mwangalie Yesu. Sema amina. Yaani lazima uingie gharama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa sijamalizia pale. Amina. Ule uchawi wanaovyo ni mbaya sana, kwa sababu baada ya kuchoma vile vitu, kupiga lile fundo, Huwa wanaenda kwenye mlango wa kaburi. Kuna makaburi saba wanatumia sana wachawi. Kaburi la kwanza ni lile kaburi ambalo limechimbwa alafu mtu hajazikwa siku hiyo, ule mchanga wake ule wanatumia sana kichawi kuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaburi la pili ambao wanatumia kuwafunga watu wachawi ni kaburi mtu ambaye amekufa katika malalamiko na kaburi lake limesahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, huyu mtu alipokufa akasema sitaki fulani kwenye msiba wangu, hata afike hata kwenye msiba wangu. Alikuwa na malalamiko na watu na mtu fulani, ana uchungu. Wewe ambao unatunza uchungu sana moyoni mwako ujue ukifa, yani ikifika sehemu kwamba kwa habari ya kwenda mbinguni tayari iko kifungo tosha, huwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hilo kaburi wachawi watakuwa wanalitumia kufanyeje? Kuroga. Na kaburi la mtu wa Mungu huwa hawawezi, ila kwa sababu umekufa katika uchungu wanalitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule alikufa kwenye malalamiko. Na kaburi la tatu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kaburi la tatu ni ile kaburi ambalo mtu huyu alipokufa alifariki na magonjwa mengi. Amina. Unakuta aliteseka sana, yaani alikuwa na kansa, alikuwa na pressure, akampima na kisukari. Sasa yale anatumia kusababisha matatizo, anaenda anachimbia pale pembeni. Huwa kwenye makaburi watu waliokufa na hayo, kuna kuaga na jini moja anaitwa jini Munkala. Yule ni jini wa ufukara, umaskini na mateso ya magonjwa kwa binadamu. Yule mchawi akienda kwenye lile kaburi, anaomba ridhaa, anaomba ruhusa toka kwa hao majini kwamba anaambia, wewe mkuru, wewe mkubwa, niruhusu leo hii nimemleta mtu wangu, nikupe nini ili unisaidie kumfunga huyu mtu wangu. Yeye wanamtanguliza mwenye mashtaka, afu wacha wenzio wanakuwa nyuma. Sasa lile jini litafungua mlango, litasema hivi, nataka uniletee nyama ya kondoo mchanga, au nataka uniletee damu ya mtoto mchanga, au nataka uniletee hii damu yoyote ile, litasema. Sasa likisema, yule mchawi anampa, alafu wanaenda wanatengeneza kajeneza kadogodogo, wanakafukia pembeni, ambao yule jini Munkala yuko pale, anamfukia yule mtu, wanapiga sanda, wanamzika yule mtu, na wanakaa matanga siku 7. Wachawi wanakuombolezea tu kifo cha wewe, uko na dunda, wenzako wanaomboleza kule. Yaani michawi ikikuangalia unasema tushazika huyu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una dunda unasema mimi nipo. Mungu atusaidie sana. Wenzako akiona hivi, yaani wachawi wana siri, akipishana na hivi anajua alichokufanyia. Anakuangalia hivi, anakusikitika. Wapo mtaani humo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akishamaliza hapo, wakishamaliza matanga, baada ya siku 40 ule uchawi sasa unaanza kufanya kazi. Unaanza kufanya kazi. Maanake walishazika, kama ni elimu, kama ni uchumi, kama ni afya, kama wanazika vyote wanavyotaka, na wanaweka kalenda ya kufa kwamba wengine wanaweza kuambiwa wasivuke mwezi fulani, anakufa kwa ajali. Bwana Yesu asifiwe. Au asivuke mwaka huu. Wakitaka usivuke, wanatengeneza hiyo kalenda, hiyo tarehe wanaitengeneza wao, kuzaliwa siku fulani, kufa siku fulani. Wakati wewe bado uko hai na hujui kufa ni lini, lakini wao wanakuwekea limiti kwamba utakufa siku fulani, wanakukadiria. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Sema nafuta kila kalenda za kichawi
Nafuta kila kalenda za kichawi
kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kuna watu mmezikwa mambo yenu, mmezikwa hatima zenu kwa huo uchawi. Leo ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ukuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufufuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni biashara yako ifufuke, kama ni ndoa yako ifufuke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Uchumi wako Yesu ufungue kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote alichokizika kiachie hatua zako, kiachie maisha yako katika jina la Yesu. Amani yako iliyozika ikafufuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Maana yuko Yesu aliyeshinda mauti, aliyeshinda kaburi, alikumuweza na wewe ushomoke kwa jina la Yesu aliye hai. Aondoe mateso yaviringishe, yakawarudie wao. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya. Sikiliza, dawa ya uchawi kuondosha ni kupiga, kukataa, alafu ukubali gharama. Amina. Ukubali nini? Gharama za ibada na maombi na kusoma Biblia. Vyote hivyo vinaenda kwa pamoja. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wewe anayekutetea ni Mungu wa kuheshimiwa. Amina. Ni Mungu wa nini? Wa kuheshimiwa. Sasa kama huyo Mungu wako mwenyewe humheshimu, nani atakutetea? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Level ya uchawi hiyo niliifanya kwa miaka 6. Uchawi huo ile wa kuzika, piga fundo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unakuta anaenda kwa mganga. Amina. Ngapi mmeenda kwa mganga mmewahi kuchanjwa chale? Amen. Nyosha tu, siogope. Hapa tuko ibadani. Amina. Na ule wako wewe unaenda kusema nimeona wewe ambao unasema friji langu aligandishi. Kuna watu wanasema ubuyu wa moto moto. Shindwe hiyo roho. Amina. Sikilizeni tuwasaidiane. Amina. Chale hizo zifute, na kama unaweza kuzikataa basi zitaje kwa haya majina. Amina. Jina la kwanza, chale ya hapa inaitwa chale tochi ya hapa. Itaje hivyo hivyo, inakufuta wewe chale tochi ya hapa na humu na huku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna chale ya hapa na maeneo haya hapa nyuma kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa chale ya kummilikisha shetani haki zako, chale ya haki. Yaani unapochanjwa hii chale ya hapa, maanake wewe umekubali shetani amiliki haki zako. Sawa? Umempa nini? Haki. Kama kuponywa, huponywi bila ridhaa yake. Ifute hiyo, inasumbua wengi. Haleluya.
Amen.
Yaani watu walifanyiwa vitu kwa kuto kujua. Amina. Lakini ukishajua ni rahisi kukataa na piga unaye Yesu akupiga. Haleluya. Ndio maana amesema ombeni. Amina. Hajasema nyinyi kaeni kimya kwa sababu tayari nimeshasamehe dhambi, kaeni kimya. Ah, anasema sasa ombeni. Amina. Umeshajua kitu, omba, kishughulikie, kikuachie. Sema amina, amina, amina. Utapewa unachokiomba katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo rejesha haki yako wewe utakapohitaji uponyaji upate uponyaji. Hiko ndicho kinachozuia. Unaumwa, unahitaji kupona na unaomba huponi. Nini kinachozuia? Ni hiko. Unaanza na toba. Mungu, nilichanjwa hii chale kuto kujua. Sasa maovu haya naomba ni rehemu. Naomba rehemu na aliyenipeleka. Ondoa hii haki ya shetani aliyokuwa ameshikilia ya haki zangu mimi. Bwana asifiwe sana. Maana yake anaambia huwezi kufanikiwa bila yeye. Sio haki yako kufanikiwa bila kuruhusiwa na yeye. Chale ya hapa. Unapoenda kwa mganga yoyote akakuchale chale au mchawi akakuchanja chale ya hapa, maana yake umempa haki zako zote. Kwa hiyo yeye anakubalansia. Yaani anakuamulia yeye ufanikiwe au usifanikiwe. Upate 100,000 ifanyie kazi gani? Na ukitaka ufanyie mambo yako unakuta imepeperuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hufanyii vitu vya maana. Haleluya. Chale ya hapa, haki rejesha leo kwa jina la Yesu. Kuponywa ni haki yako, kuinuka ni haki yako. Haleluya. Kuolewa, kuoa ni haki zako zote. Kibali kufanya biashara ikafanikiwa, hiyo ni haki yako. Sikiliza, nitaenda Wafungua huko ulimwengu wa roho. Amina. Kikanuni, kikanuni kabisa. Yaani hata ukianza na karanga sijui inatakiwa biashara ipande kila siku, na utajua tu na utaanza kuona mabadiliko. Amina.
Amina.
Hata kama ukianza sijui na maandazi, kikanuni ya Mungu, Mungu ni Mungu anayeanza chini na kukupandisha wapi?
Juu.
Na hiyo ulimwengu wa roho nimeiona. Huwa Mungu anawafanikisha watu wake, ila kwa sababu ya kuhujumiwa na shetani, zile hujuma ndio huwa zinawaporomosha. Leo Yesu akufungue kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kitu kingine, chale ya hapa humu kwenye mbavu humu, hii inaitwa chale kitanda cha wachawi. Yaani wewe ni kitanda cha nani? Cha wachawi. Ni wakati nipo kule nilikuwa napangisha napangisha kabisa nyumba bwana, na vyumba kadhaa pale. Utafikiri kama ni nyumba hizi ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naongea na mchawi dili, bwana utanipa shilingi ngapi na vyumba vitatu? Vyumba vitatu. Ngoja nikaviangalie usiku saa 6 saa 8 nakuja na ndani yako naingia. Sababu nilikuwa na uwezo wa kuingia na lala ninavyotaka na natoka. Bwana Yesu asifiwe. Huku kama ni huku au huku, ulimwengu wa roho mchawi analala vizuri. Haleluya. Kwa hiyo nimechoka ile nyumba napangisha. Ndio maana kuna watu nakuta na mapepo 7. Na mapepo linatoka hili sijui la nini, hili sijui la nini, hili ni mchawi ameyapangisha, ameona hiyo nyumba amechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anasema kizuri kula na mwenzio mwanangu. Anambia kizuri ule mwenzio, sio vyema bwana, wewe peke yako tu.
nduguyo
Kwa anambia bwana mko wangapi huko na room pale kadhaa. Mnaweza mkakaa geto moja watu watano. Bwana. Majini wangapi? Mchawi mwingine hana pa kuyafuga, yanamsumbua, yanawekwa ndani ya huyu mtu. Ndio maana wanapofanya mzaa na Yesu kuna hasara kubwa. Haleluya. Hasara nini? Kubwa. Yaani mpaka uhimize mambo ya Yesu, bembelezwe, uvutwe vutwe. Hujui tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ungejua ungekuwa na kesha kanisani, ungekuwa wa kwanza ibada, wa kwanza maombi, wa kwanza kutoa. Na kuna watu huwa wale wagendani wanakuja wanazuia, wanasema michango mingi. Haleluya. Kanisa hili lenyewe dogo sijui nini. Yaani ni wachawi. Amina. Msione mtu, sikiliza, makanisa ya nguvu za Mungu wa kweli huwa yana vita sana. Haleluya. Mungu wa kweli. Huwezi kukuta watu wamejazana kama sisimizi. Haleluya. Mpaka wafike huko ujue ameingia gharama kubwa sana. Ndio hii Yesu anasema uipandayo wiki isipokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msiogope watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ujue hapa kuna Mungu. Amina.
Amen.
Kuna Mungu. Kwa macho yote wachawi kwenye mji wanaangalia, wana vita na nani? Na pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu muombee sana. Nini support? Yaani support yake company ni nini? Amina. Kanisa. Sasa kuna wengine wakuta wiki nzima hawajai hata kutembelea kwa mchungaji. Wangapi hapa wiki hii wameenda kwa mchungaji? Sio mikono mitupu, umeenda hata na sukari, umeenda hata na unga. Mimi usiniletee hata kiberiti kwangu. Mimi wasi eti mtu anakuja nakutembelea nakuletea kiberiti. Nakutoa ndukesi. Kiberiti cha 100. Huo kumwabisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naposema uende na chochote, angalau kitu ambacho yeye kitambariki moyo wake. Usifikiri wachungaji kwamba eti kwa sababu ana roho basi hawezi kuumia. Na utakuta mwingine anasema barikiwe. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue basi tu imradi tu yeye akaitamkia hapa, hajatoka huku. Hujamridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuende na utaratibu wa kuwajali hawa watu. Amina. Huyu mchungaji huyu mnamuona hivi yupo hapa leo.
Ila akiwa hayupo mtajua umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na achaneni na watu ambao wanaweza kumnani. Amina. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa mtoto wa kiroho, maana yake chukuliana na chochote kile, udhaifu wote ule wa babako wa kiroho. Amina. Yaani wewe ni yeye. Sasa hayo ukifanya hivyo na wewe utaziona baraka zako. Amina. Haleluya. Ukishakuwa kinyume, maana yake unatafuta laana. Sawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wanakuwa kinyume, nyinyi msiungane nao. Haleluya. Kuna watu manake wagendaji wale walikuwa wanaletwa kwenye makanisa, watu tunawaleta, anaanzisha hivi, mmemwelewa mchungaji, mmemwelewa mzee wa kanisa, mmemwelewa shemasi fulani. Yani hii kanisa tuame tu hapa, hamna Mungu, hamna uwepo. Kumbe ni mchawi yule, anawahamisha, anaenda kwenye kiringe chao. Yako makanisa ambayo ni viringe vya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wachungaji wachawi kabisa, anahilizi. Yaani yeye huwezi kugundua sijui mapete amevaa Freemason nini, ila amechanjia ulimi na anahilizi kiunoni, anahilizi kwa pani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kufanya huduma sehemu fulani, maombi akakolea. Yule mchungaji siku ya kwanza kama hivi semina, nikahubiri vizuri, ila moto aliuona. Siku ya pili akabana bana muda, akawa anamwambia praise, ongeza ongeza. Akabana muda, akanipa dakika 30. Siku ya tatu mpaka anamaliza, siku ya mwisho akanipa dakika 15. Nikasema huyu wakala kime leo kina mlamba leo. Nisimama nilipiga dakika 15, naona jamaa chini ilizi nafuka moshi huko. Pastor madhabahuni chini. Mnisaidie. Watu washika anze sasa kuvua koti, anashangaa moshi. Ilizi inaungua. Anaanza kulipuka mapepo pastor. Ambia kateni ilizi. Nikamwambia mzee, uache. Hivi vitu mmevifanya. Wewe hivi vimekufaidisha nini? Nasema bwana, akaanza kusema nisamee mchungaji, nisamee sana bwana. Mimi unajua nini na nini, akawa na sababu zake. Kweli umeharibu kazi zangu, mimi nilifikiri kwamba utahubiri juu juu tu, lakini umeharibu. Nikamwambia wewe unafikiri mimi napasua. Haleluya. Na sasa hasira ya Roho Mtakatifu ikija, ndo kisazi kitu. Sasa akasema pale tukakata yale mailizi choma, yakawa nafuka moshi wa Yesu. Yaani Yesu ni hatari. Haleluya. Yesu anaweza kuunguza matakataka yote yanayokusumbua. Sema amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kwa habari ya watumishi wa Mungu, wako wa Mungu wa kweli na wako watumishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka awe wa shetani ni mwabudu shetani, maana yake amejiunga kwenye madhabahu za nini? Za giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ana mapungufu, huyo ni binadamu. Mnahitaji kumwombea sana ili asimame. Haleluya. Shetani anaweza kutazamisha, mchungaji gani? Mbona wana moja mbili tatu? Lakini nyuma kuna ajenda wewe kukutoa kupeleke kwenye madhabahu yao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sema amina, amina, amina. Kwa hiyo kazi ya Mungu inahitaji sana kushikamana kwa kitu hiki. Amina. Hapa mkishikamana ni jeshi kubwa. Kazi hii ni kubwa sana. Amina. Ila kuweni kitu kimoja, acheni mambo ya kugawanyika gawanyika, vikundi vikundi, kufanya binafsi binafsi. Amina. Mkisema mifungo, shikilieni pamoja. Mkisema maombi, fanyeni kwa pamoja kwa uaminifu. Amina. Mkisema mmekubaliana kufanya kununua kitu fulani, bidhaa fulani, nunueni kwa pamoja. Amina. Shirikini ibada kwa uaminifu, tamuona Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa imani yote katika yote, unapoona mchawi mpaka anafika sehemu anasema anaroga mtu, anarogeka, huwa anaroga kwa imani tu. Amina.
Imani. Anasema, anasemesha, kitu kinatokea. Haleluya. Anaharibu na vitu vinaharibika. Sasa nilikuwa namalizia kuhusu chale. Amina. Kwa hiyo unaposikia nyumba za kuzimu, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia nyumba ya kuzimu ni watu. Ni nini? Lakini ziko aina mbili. Haleluya. Kuna nyumba za kuzimu. Yaani mimi nilikuwa na manyumba mengi tu. Napangisha. Kupitia hizo chale. Haleluya. Anda wa mwanangu bwana na room tano. Yaani watu wangapi hapo? Wawili na mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo.